Wazo la World Food Festival liliingia baada ya kuona mama yetu Rais Samia yuko very busy anatangaza utalii Royal Tour, anakuja huko. Alivyokuja kufanya launch, nikasema kila mtu anapeleka watu porini, kila mtu ana njia yake tofauti ambayo anafanya nini, anatangaza utalii. Na nikaona kwamba kwa mimi mbona sijaona mtu yoyote anatangaza utalii wa chakula. Yaani tunawapeleka watu wetu kwenye vivutio, tunawapeleka wapi na wapi, lakini sijawahi kusikia mtu anasema karibu Tanzania tuone vyakula vya Tanzania, unless mtu aje aifikie kwenye hoteli au afike kwa nini. Kwa hiyo nikasema mimi badala yake nitakusanya watu kupitia chakula, kwa sababu naamini chakula akimtupi mtu. Umeona, yani lazima mtu atakula, kula ni lazima. Lakini pia kuna rafiki yangu, yeye yuko Zambia, alifanya African food, akaniita, akaniambia naomba uje urepresent Tanzania. But then unfortunately nikaumwa, sikuweza kwenda. Nikasema sisi sikwenda, mimi sasa ngoja nifanye na Arusha unajua ni mji wa kitalii. Kwa hiyo mataifa yako tofauti, watalii wako tofauti. Sasa nikasema nataka kuwa target wale watalii na wale locals wa hapa, tukutane pamoja, tu exchange ideas na wale watalii waje kwenye sehemu moja wakute chakula chetu tofauti. Kama mlivyoona wenyewe, kulikuwa na vyakula kama nchi 10. Tulikuwa tuna Chinese, tulikuwa tuna Mexico, tulikuwa tuna Tanzania bara na visiwani, tulikuwa tuna Nigeria, tulikuwa tuna Kenya, tulikuwa tuna Continental, yani kama nchi 10 leo zilikuja hapa.
Leo tulikuandalia vyakula vya Kichina, Chinese and na Continental. Continental yani inclusive ya yani chakula chochote kutoka nchi yoyote. Kwenye Chinese tunayo hii hapa. Hii ni inaitwa nini? Egg and chicken fried rice. Ni mayai ambayo yamechanganywa na kuku alafu kapikwa kwa pamoja. Na hii hapa ni vegetable chow mein. Ni noodles ambazo zimechanganywa na kuku. Pia tulikuwa tunao vegetarian option kwa sababu sio kila mtu mlaji nyama, sinaelewa tena. Hapa hii iko kwenye category ya continental. Zinaitwa chicken lollipops. Hapa tunazo burgers pia, mini burgers, lakini sasa tunajaribu ku accommodate kuangalia kama mtu siku kama leo atataka kula burger, kwa hiyo tulipika chache. Kwa sio mbaya. Hizo ni especially Chinese, lakini iko zaidi ya cuisine moja. Hii unaweza kukuta kwenye Korean, Japanese, lakini zinaitwa dumplings. They're chicken. Tuliona beef kama vile mtu hata siku ya leo hatapenda, kwa hiyo tuliandaa kitu chepesi tu chakula. Na kule pia hiyo ni speciality ya Chinese cuisine. Zinaitwa chicken spring rolls na vegetable spring rolls.
Represent chakula cha Kikenya ambapo mi nimeleta mukimo.
Pale ukapata chai yako mzuri kabisa ya maziwa, lakini pia unaweza ukaenda pale kwenye Twiga pia ukapata pia mzuri kabisa.
Mukimo ni chakula kama mashed potato, lakini sio tu starch.
Bana, unaweza kwenda kwenye kibanda cha Zanzibar ukapata kahawa ambayo imetengenezwa vizuri kabisa, kahawa ya kutosha.
Tunajaribu kuiweka mboga mboga wakati tunaponda ile mashed potato. Ina mahindi machanga, tunachemsha na viazi, alafu tunaweka njegere na mboga za majani.
Mnapata kashata ambayo ni laini, kashata ambayo imetengenezwa vizuri kabisa.
Mboga za majani zinaweza ziwe pumpkin leaves, spinach, ile mboga yote yenye kijani. Chakula kizuri kweli, kwa sababu unaweza ukamlisha mtoto, sio kumpa tu mashed potato ambayo haina chochote. Waafrika chakula chetu kinawanga sana. Ugali hauna ladha, uji hauna ladha, tunakula tu kwa sababu ili tushibe. Lakini sasa sisi kutokea Kenya, hiki chakula mama alikuwa akiponda kina virutubisho vyote. Ameweka mahindi kidogo, ameweka viazi, ameweka mboga, ameweka na hizo njegere. Kwa hivyo it's a full meal.
Kusema kweli, alhamdulillah, nimefurahi sana kushiriki kwa sababu mashallah kajitahidi kusema kweli, yani katika event zilizoandaliwa za chakula, yani iko vizuri sana kwa sababu kwanza nimepata connection na watu mashallah, kwa nimekuja na kashata za nazi, nimekuja na kashata za watu wamependa, hata wenzangu washiriki wamependa, nimepewa oda. Mbali na hapo, washiriki wenzangu wote wamekuja kula urojo, yani inaonekana kama kiasi gani walivyokuwa wameupania. Pia nimetengeneza makabaisa. Sasa ukisikia neno makabaisa sijui wanajua kitu gani. Nikiwafungulia nikiwaonyesha kama hivi ni viazi ambavyo vinatoswa kwenye mafuta vinawekwa na dengu, wanashangaa, nawaonyesha na urojo wake. Yani wakati ameandaa nikamwambia mimi nitakuja kufanya vimaajabu kidogo, sitokuwa na vyakula yani vile sana, lakini nitakuwa na vyakula vidogo ambavyo vina ladha yake.
Hii urojo ni chakula kikuu sana kwa watu wa Zanzibar na wanapenda. Sasa hii imekuwa hata Dar es Salaam watu wanapenda sana. Kwa hiyo tunataka tuvuke kutoka Zanzibar, Dar es Salaam, sijui Tanga, tuje mpaka Arusha, watu tunataka wautambue urojo. Pia hii ni kama ile Royal Tour ya Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, yani kwa ajili ya mambo ya utalii. Kwa hiyo sisi tukaonesha yani vile tunafuata nyendo zake. Yeye ameonyesha utalii ambao ni mkubwa, labda sisi tungeshindwa, lakini sisi tumetaka kuonyesha utalii wa chakula. Ndo maana ikaandaliwa vyakula vya nchi mbalimbali. Hapa tuko zaidi ya watu 30, nafikiri meza 30 au 20. Kuna vyakula vya Kizimbabwe vya asili, lakini sio vile vyakula vilivyozoea, sijui wali sijui nini. Hata kama kuna mtu katengeneza wali, I mean kapika wali kistaili, sio chakula kilichozoeleka. Unajua sasa hivi biriani biriani biriani, kuna mtu kapika wali yani kidesign. Kuna mtu katengeneza chakula cha Kichina ambacho watu hawajakizoea. Kwa maana hiyo ni siku moja, wakati mmoja, mataifa tofauti, vyakula tofauti. Ni kitu ambacho nimeenjoy sana, yani haijawahi kutokea Tanzania. Umenyoa mtori, kila mtu kausifia. Alafu tumeweka ile kwamba kila mtu aonje cha mwenzake. Yani natamani hii kwa sababu unauza unapata faida. Kwa hiyo hii kwenda Dar es Salaam na kurudi haina tabu, nauli yako inarudi, na ukifanya shughuli pesa yako inarudi. Kwa hiyo nawapa wito, kama ikifanya tena watu waje wajae waone maajabu, na watu wa kutoka mikoa mingine na nchi zingine, kwa sababu hapa mpaka Wazimbabwe, kuna Wazimbabwe wapo. Basi watu waje wa tofauti tofauti wajae, waje waone maajabu. Tusingojee watalii mpaka watoke huko ndio wafanye utalii, na sisi tufanye utalii wa ndani kwa ajili ya vyakula, tuone vyakula vyetu vya Kitanzania vikoje.
Sisi tulikuwa tuna represent Indian menu. Yeah, Indian dishes ambayo tuliweka chicken tikka, tuliweka butter chicken, jeera rice, tuliweka pamoja na chai kwa sababu baridi ya sasa hivi Arusha inaongezeka. Naona kila mtu amependa chai. Tulianza asubuhi na hiyo na tukamaliza na chai tu. Lakini naona tulifaidika sana, tukaonana na watu wengine pia, tukajifunza chakula za aina nyingi nyingine pia za different countries.
Pale. Bana, pia tuko na Activity Adventure kwa wewe ambaye unataka kufanya utalii wa ndani na nje, unawacheki hawa jamaa, mambo inakuwa mzuri kabisa. Lakini pia kutokea Niger vyakula vizuri kabisa.
Naona ilikuwa imeenda vizuri sana. Faida ipo kwa sababu unajua kila mtu anataka kujifunza kitu mpya, kukula kitu mpya, kuonja kitu mpya.
Oga Oga. Pale ukisogea pale bana, unapata baiti na chakula tofauti tofauti, na mambo inakuwa si yale.
Sasa kila mtu amepata dishes mpya hapa. Na sisi upande wetu kweli tumependa, watu wameonja chakula yetu, kila mtu amependa.
Bana, ukisogea hapo kwenye banda la Nigeria bana, kuna punguzo kubwa kabisa.
Hatuna restaurant bado, lakini naona vile kila mtu anatuambia tuanze kufungua tupate restaurant. Kila mtu anataka tuwe na restaurant sasa.
Unaweza ukasogea pale.
Binafsi kwanza nimefurahi sana kwa sababu vitu vingi sana, licha ya vyakula, lakini pia kuna urafiki. Tumekutana na watu kutoka sehemu mbalimbali, wengine wametoka Rwanda, wapi. Kwa hiyo binafsi nimefurahi, nime enjoy kwa kweli. Kweli vyakula, kwa sababu mimi ni tester mzuri. Nimepita kila banda nikapiga msosi, lakini kwenye banda la Zanzibar nilipiga urojo pale safi. Kuna kitu kinaitwa makabaisa, ndugu zangu wa Zanzibar wanaelewa vizuri. Piga makabaisa na pilipili fulani hivi, wenyewe wanaita chachandu, huku wenyewe wanaita pilipili chachandu. Kapiga makabaisa safi. Lakini pia kuna chakula cha Kinigeria nimekula, nimeona yani inataka kuja kama half cake, lakini sio half cake, maana ni vidogo, in form of kama karanga zikiwa kwenye maganda hivi, lakini sio. Nime enjoy kwa sababu nilikuwa sijui kumbe ndugu zetu wa Nigeria nao wana vyakula ambavyo inaweza ikawa kama vinafanana lakini majina ni tofauti. Kwa hiyo nimefurahi, lakini pia urojo umenifurahisha. Nimefurahi sana nikajisi navuka boti, nimepanda boti, umeona bwana. Na hiyo makabaisa, umeona makabaisa iko kama kachori, lakini laini fulani hivi, ina taste nzuri. Kiukweli nimefurahi sana, nimefurahi sana. Kingine kilichonivutia, nilipita kwenye banda la China bwana, kuna chakula kinaitwa egg finger, alafu kuna kingine kinaitwa chicken lollipop. Nikawa najiuliza hii chicken lollipop ni lollipop ambayo inakuwa ina nyama afu na mumunya, kumbe sio.
Kwanza kuna vyakula ambavyo sijawahi kula, nimevionja, nimeenda kwenye banda la China nimekula, though majina siyafahamu, lakini kitu ambacho nimekipenda zaidi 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 ni kashata na kahawa ya Zanzibar. Yani nimeona, yani kama nimepelekwa sijui Zanzibar sijui ni wapi. Yani kashata ni nzuri nzuri kupindukia, yani nzuri sana.
Ni tamu, yani tamu kuliko hizi za kwetu.
Nimefurahiwa na chakula kinaitwa mokimo, ambaye ni chakula kenye mboga mboga, nadhani na viazi na mahindi. Nimefurahiwa na nimekula vyakula vingi, kwa hiyo vyote nimefurahiwa sana na hivi vyakula. Kwa wenzetu ambao wamekosa nafasi hii, pindi ambayo kutakuwa kuna nafasi nzuri ya kuonyeshwa maonyesho kama hii, tunapenda nao wapate taarifa kama hii.
Mwitikio ulikuwa ni mzuri, watu wamejitokeza, wamefurahia na wameomba turudie tena kwa mwezi wa 10, ila nahisi tulikuwa tunahitaji matangazo zaidi ili kuweza kuvutia watu wengi zaidi ambao bado habari hazijawafikia ili ziweze kuwafikia na waweze kuja kwa wingi, lakini so far mwitikio ulikuwa ni mzuri. So tunawashukuru sana sponsors wetu kwa jinsi ambavyo wamejitolea kutudhamini. Pia tungependa kukaribisha watu wengine ambao wangependa kudhamini onyesho letu ambalo litafanyika tena hivi karibuni. Kama kutakuwa kuna mtu anatamani kutudhamini pia tunakaribisha. Pia ningependa kukaribisha wapishi wengine mataifa mengine ambao wangependa na wao ku take part katika hii event yetu, tunawakaribisha waweze kushiriki pamoja na sisi.
Kuwa wa kwanza kusubscribe chaneli yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.